Baadhi ya wananchi wameshauri kutumia nguvu zao binafsi kuiunga mkono serikali katika ujenzi wa miundombinu mbalimbali ili kujiletea maendeleo binafsi na taifa kwa ujumla. Hayo yamesemwa na wananchi wa Madale, Mivumoni, Wazo, Tegeta na Nakasangwa wilaya Kinondoni jijini Dar es Salaam katika sherehe za uwekaji wa jiwe la msingi pamoja na harambee kwa ajili ya kumalizia ujenzi wa kituo cha polisi katika kata hiyo ya Madale. Tuungane na Tatu Abdalla kwa taarifa zaidi.
Jengeka miongoni mwa jamii kuwa ujenzi wa vituo vya polisi hapa nchini ni jukumu la serikali ili kuhakikishia wananchi pamoja na mali zao usalama katika makazi wanayoishi. Wananchi wa Madale, Mivumoni, Wazo, Tegeta na Nakashangwe wilayani Kinondoni jijini Dar es Salaam wamelikataa hilo kwa kuamua kuanzisha ujenzi wa kituo kidogo cha polisi kitakachosaidia kutoa ulinzi na uhakika wa usalama katika maeneo yao. Wakizungumzia uamuzi huo, viongozi wa wananchi wa kata hizo wamesema kuwa ujenzi wa miundombinu ya nchi ni jukumu la watu wote nchini na sio serikali pekee ili kuhakikisha jitihada za kuiletea taifa maendeleo.
Dhana kubwa ilikuwa ni kwamba kila mmoja, kila mwananchi anaweza japo kuchangia tofali moja. Kwa hiyo ndio ilikuwa kauli mbiu ya ujenzi wa kituo chetu na ndio imetufikisha hapa tulipo.
Tunaona ni jambo zuri ambalo tunatamani watu wengine waige na hatimaye nchi nzima iwe na vituo vya polisi vyenye ubora kama hiki hapa.
Kwa upande wao, baadhi ya wananchi wanaoishi katika kata hizo wamesema kituo hicho kitasaidia kupunguza uhalifu katika maeneo yao kutokana na uwepo wa ulinzi karibu na makazi ya wananchi.
Kwa kufunguliwa kituo cha hapa kwetu mwezi wa 4 tunapata faraja kubwa sana. Faraja kwa sababu sisi wananchi tutakuwa tumefarijiwa na jambo ambalo kukiwa na uhalifu hatuendi umbali sana. Mfano, nimetoka nyumbani kuja hapa sikutumia usafiri wowote.
Mgeni rasmi katika sherehe hizo za uwekaji jiwe la msingi ni Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Charles Kitwanga, ambaye amewakilishwa na Kamanda wa Polisi Kanda Maalum mkoa wa Dar es Salaam Simon Sirro, ambaye amewashukuru wananchi kwa mchango wao katika jeshi la polisi na kuwataka pia kushirikiana na jeshi hilo kuwafichua watu waovu ili kupunguza vitendo vya uhalifu nchini. Katika harambee hiyo kiasi cha fedha shilingi milioni 16 zimechangishwa ikiwemo ahadi na fedha taslim.